Karibu eHope TV.
Sikiliza maneno ya Yesu.
Mveserani mawu a Mulungu.
Anasema, nira yangu ni laini
Akuti, ndipo goli langa ndi lopepuka, Katundu wanga ndi wopepuka.
na mzigo wangu ni mwepesi. Alafu anasema jitieni nira yangu.
Ndipo kuti nyamulani goli langa.
Kipindi hiki tunachoishi,
Munthawi imene tikhalayi, anthu ambiri
watu wengi hawataki kujifunga nira na Yesu.
safuna kuvala goli la Yesu.
Wanataka kujifunga nira na madhehebu,
Ofuna kumanga goli ndi mipingo yawo,
wanataka kujifunga nira na watumishi fulani
Ofuna akumanga goli lawo ndi azitumiki ena amene ali ndi mayina akuluakulu.
wenye majina makubwa makubwa. Na sasa badala ya kupumzishwa
Malo mwakuti vapumule, amanyamula katundunso wolemera.
wanabebeshwa mizigo zaidi. Lakini kinyume chake Yesu anasema,
Koma kuseri kwake Mulungu akuti,
ukijitia nira na yeye,
iye ukavala goli lake, Iye amakupumuza, umapumula mwa iye.
yeye anakupumzisha. Na yote yule anayeitika katika wito huu anatumwa.
Ndipo aliyense amene amayitanidwa mu mayitanidwe awa amatumidwa.
Na ndio maana ninyi mpo hapa,
Nchifukwa chake inu muli pano,
kwa sababu mliitika wito wa toba,
Munavomera kulapa,
lakini mmeitika pia wito wa kutumwa,
ndipo mwayitanidwanso kuti mutumidwe,
na mnatakiwa mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ndipo akufunika kuti mukapange anthu onse kukhala ophunzira ake a Yesu.
Hakuna aliyeitwa katika ufalme wa Mungu
Palibe amene anayitanidwa mu ufumu wa Mulungu Angokhala chabe.
ili aweze kukaa bure. Rafiki yangu mmoja alisema,
M'bale wanga mmodzi ananena kuti,
wakati wa Yesu watendakazi walikuwa wachache, ni kweli.
Inde, nthawi ya Yesu ophunzira ogwira ntchito anali ochepa zedi.
Na ndio maana alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Chifukwa chake ananena kuti antchito ndi ochepa.
Lakini nyakati za sasa
Koma mu nthawi zathu izi ogwira ntchito ndi ambiri, Koma ozikonda, Ndi wakata.
watendakazi wapo wengi, ila ni wavivu. Ni wavivu. Wanataka kupiga mapambio kanisani
Okhumbaka kupanga makorasi mutchalichi na basi na vachange step mutchalichi,
na kuserebuka, na wanataka kuombewa,
ndi wokhumbaka kupempherereka mtchalichi, wokhumba vinthu vitumbiko mwenu,
wanataka vitu vya baraka, lakini wao kuwajibika hawataki.
Kweni kuti iwo wakatewete wokhumba yayi.
Wavivu.
Wakata nkhanira.
Kwa hiyo wewe kama ni mvivu, ondoka kwenye uvivu,
Para iwe ndiwe mkata, fumako kuukata uwo,
maana wewe ni miongoni mwa watendakazi.
Chifukwa iwe ndiwe yumoza wakuwagwira ntchito.
Unapoomba Bwana apeleke watendakazi shambani mwake,
Apala kupemphera kuti Chiuta apereke vanthu mu munda wake,
inabidi wewe mwenyewe uwe wa kwanza kuitika kwa ajili ya kuitenda hiyo kazi.
iwe wakwamba kuzomera kuruta kagwira ntchito kumunda wake.
Si unasema Bwana apeleka watendakazi shambani mwako,
Noti kuti achiuta kuperekana vantchito mumunda mwinu, kweni iwe ugona paka chinkhonono, bali uli busy na ntchito zako za thupi lako.
alafu wewe umelala, umetingwa na shughuli zako binafsi. Katika masaa 24 ya siku,
Ma hours wonse kapa 24, pati kuwerenga mmasamu,
tukipiga hesabu, unaweza ukashangaa hata nusu saa haikutolewa kwa ajili ya Mungu.
Paliche pachake hivi na hafu ya awala limoza iliwe warutapo kaphala
Masaa yote umetingwa na mambo yako,
vyo ma hours wonse 24 na ntchito zako kwene, Kuti Chiuta perekani wantchito.
alafu nasema Bwana peleka watendakazi. Kwa nini usianze wewe mwenyewe?
Walekera chikuluta tanga iwe wamwenecho?
Kwa hiyo nakusihi, acha uvivu.
Kusonkho kupempha, Leka ukata.
Watendakazi ni wengi sana sasa,
Wantchito wanandi sono mazuwa ayo, Kweni bakata chomene.
ila ni wavivu. Acha uvivu.
Leka ulesi.
Wito wa tatu.
Chana uchemwa ya nambala 3.
Eneo la tatu la wito ni wito ambao watu wengi hawapendi kusikia.
Uwu ni vanthu vanandi vakukhumba kuti vapulike.
Hawapendi.
Safuna kuti amve.
Na sijui kama mmewahi kuambiwa juu ya wito huu.
Sindikuziwa kuti munamvapo za mayitanidwe yawo.
Mara nyingi kuna wito mmoja tu mnaoambiwa.
Nthawi zambiri mumauzidwa mayitanidwe a mtundu umodzi.
Mnaambiwa zaidi wito wa kutumika.
Kuti nthawi zambiri timanena mayitanidwe akutumidwa.
Wito wa toba hamwambiwi sana.
Kweni mayitanidwe akulapa ambiri sitinauzidwe.
Hata wito wa ninaotaka kusema hapa hamwambiwi sana,
Ivi ni mayitanidwe amene ndifuna ndiyatchule apa, mwina ambiri simunauzidwe.
maana haupendezi sana.
Si zabwino.
Lakini haijalishi kama unaupenda au hupendi,
Ka ukufuna umazikonda kasuzikonda, koma nditchulabe.
lakini upo.
Kweni uli alipo mayitanidwe oterewa.
Huu wito ameuweka Mungu mwenyewe, upo.
Mayitanidwe awo anayika Mulungu mwini.
Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani,
Kaya iwe ndi wokongola mwa mtundu bwanji,
haijalishi umefanya mambo mazuri kiasi gani,
kaya wachita zinthu zabwino za mtundu wanji, kaya wachita zinthu zowola za mtundu wanji,
haijalishi umefanya mambo maovu kiasi gani, haijalishi unasemwa ni mbaya kiasi gani,
kaya wane ndiwe muheni wa mtundu uli, Koma mayitanidwe awo akufunabe.
wito huu unakuhusu. Na ndio maana wengi hawaupendi.
Chifukwa chake anthu ambiri sakuufuna.
Unaitwa wito wa kufa au kupumzika.
Uwu iyi ndi mayitanidwe akufa kapena kupumula.
Wito wa kufa au kupumzika.
Ukufa ale kapumule.
Wito huu ni kwa kila binadamu,
Uwu mayitanidwe ndi munthu wina aliyense,
awe mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu,
kaya ndi mtumiki wa Mulungu kapena si mtumiki wa Mulungu, Onse amayitanidwa.
wote wanaitwa. Ukifika wakati wa kuitwa, wote
Ikafika nthawi imeneyo aliyense Timayitanidwa.
tunaitwa. Nani mjanja wa kuutoroka?
Ndani amene ali kaswiri atakuthawa?
Yupo?
Alipo pano amene angathawe imfa?
Mimi nataka mjanja mmoja tu anyoshe mkono.
Amene akuti ine ndine wochenjera nditha kuthawa imfa.
Sasa mimi nitapiga chenga tu.
Ine mpake njomba.
Yupo?
Alipo?
Hamna.
Palibe.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Yobu Chapter 14 verse 1.
14. Verse
Karibu eHope TV.